Moja kati ya story ambayo inatengeneza vichwa vya habari tofauti tofauti this time around ni muonekano mpya wa msanii ambaye alipewa na majina na wazazi kama Rajabu Abdulkahari pale alipozaliwa Machi 5 ya mwaka 1994, lakini wengi tunamfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali stejini kama Harmonize, moja kati ya msanii ambaye ameweza kushirikiana na wasanii wakubwa most especially ndani na nje ya mipaka ya Afrika, akiwemo mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu ambaye alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991, lakini wengi tunamfahamu kama Burna Boy. Ni mmoja kati ya watu ambao amefanya kazi na Harmonize. Lakini mtu mzima Yemi Eberechi Alade, wengi tukimfahamu kama Yemi Alade, ambaye alizaliwa tarehe 13 Machi mwaka 1989, ni mmoja kati ya watu ambao ameshirikiana pia na Harmonize. Msanii kama Ruger, wengi tukimfahamu kama Michael Adebayo Oranyika, ambaye alizaliwa tarehe 23 Septemba mwaka 1999, amewahi kushirikiana pia na Harmonize katika nyimbo ya I'm Single Remix. Michael Owusu Addo, wengi tukimfahamu kama Sarkodie, ambaye alizaliwa tarehe 10 ya Julai ya mwaka 1985, pia amewahi kushirikiana na Harmonize. Lakini msanii kama Azeez Adeshina Fashola, wengi tukimfahamu kama Naira Marley, ambaye alizaliwa tarehe 10 ya Mei ya mwaka 1991, pia ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kushirikiana na Harmonize. Sasa Harmonize huyu huyu ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa, Harmonize ambaye ameweza kufanya makubwa, Harmonize ambaye tunaweza tukamuita mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana kwenye ile A list au top 3 ya wasanii wakubwa kutokea Tanzania. Ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutengeneza gumzo kubwa, most especially katika mitandao ya kijamii kufuatia muonekano wake, the way ambavyo anaonekana, the way ambavyo ameweza kubadilisha muonekano wake wa nywele, na wengi wakiweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize anachokifanya this time around ni kama anamuiga msanii kutokea Nigeria. Moja kati ya msanii ambaye amekuwa akiigwa na wasanii wengi kutokea hapa Tanzania na hapa Afrika, wengi tukimfahamu kama ASAKE, kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Ahmed Olalade. Alizaliwa tarehe 13 ya Januari ya mwaka 1995, na wengi wameweza kwenda katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba muonekano mpya wa Harmonize umekaa katika mlengo wa kuweza kumuiga ASAKE kwa kile ambacho kinaonekana, kwa namna ambavyo ameweza kuweka nywele, kuziwekea rangi, lakini namna ambavyo ameweza kuziseti ni muonekano wa kumwiga ASAKE na vitu fulani kama hizo. Ni moja kati ya story ambayo ina make headline katika mitandao ya kijamii. Sasa ye mwenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, baada ya watu kuwa wameweza kutofurahishwa na namna ambavyo ameonekana katika muonekano wa ASAKE, watu wengi wameweza kuchangia maoni yao katika ukurasa wake wa Instagram, naye mwenyewe pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuona maoni hayo, na kuna baadhi ya comment ambazo ameweza kuziweka yeye mwenyewe mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kupitia sasa katika ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe mtu mzima Jeshi ameweza kujiposti picha ambayo inamuonyesha yake katika muonekano huo, na akaandika, yoyote anayesema nywele zangu hazijapendeza anapata wapi jeuri ya kumkosoa tajiri? Tushavuka kwenye kupendeza, sisi wengine wakipendeza mabisholo wenu inatosha. Akawa amewachana watu ambao wanasema muonekano wake haujapendeza, na akawa amewahakikishia kwamba yeye mwenyewe pengine yupo kwenye stage ambazo sio za kupendeza tena, na anasema wakipendeza labda au wavulana au mabisho na vitu fulani kama hivyo inakuwa inatosha. Yeye mwenyewe ni kufanya tu fashion kama ambavyo amekuwa akifanya wenzake akina Diamond Platnumz, Mzee Kang, Sio Zee, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, lakini siku hizi anajiita Diamond Nyange. Kama ambavyo amekuwa akivaa, yani sio mtu wa kushine tena, lakini wanachokifanya this time round ni kutupia zile costumes ambazo zinaweza zikamtengenezea package nzuri kama msanii, zinazohusiana na masuala ya fashion na kuhakikisha yeye ameweza kwenda worldwide kupita katika upande wa fashion, pengine kuweza kualikwa katika matamasha makubwa ya kifashion, ikiwemo Met Gala na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kujipambanua kwa namna hiyo, kwamba wengine wakipendeza inakuwa inatosha, lakini hayupo tena kwenye level zile za kupendeza. Yeye anafanya tu kile kitu ambacho anafanya the heart of fashion ambayo inakuwa inakuja kwenye kichwa chake na anaitekeleza ipasavyo. Ndicho kitu ambacho ameweza kuambia. Lakini pia Mwijaku amepita katika ukurasa wake wa Instagram na kumsifia kwamba amependeza, na Harmonize ameweza kuappreciate akasema anahitaji marafiki wa namna hiyo, yani anahitaji marafiki kama Mwijaku ambao pengine wanamsifia katika muonekano hata kama hajapendeza. Ndicho kitu ambacho ameweza kukihakikisha au ameweza kukiportray katika ujumbe huu ambao ameweza kuchapisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. E bana, sasa ambacho nakitegemea, nategemea utakuwa na maoni yako. Maoni yako utaweka wapi? Usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii bado utayaona ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na ita kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile taarifa zote ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata kutokea kwetu. Watu wengi wanategemea ngoma kutoka kwa Rajabu Abdulkarim kwa sababu tunaweza tukasema tangia aweze kuachia ngoma ya Better Go, ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri mwaka 2024 mpaka this time around hajabahatika kuweza kuachia ngoma nyingine pengine ambayo inaweza ikafunika ngoma ile, lakini kimataifa pia hajapata mkito au hajapata ngoma au hajapata hit song ambayo itaweza kupambana na ngoma kama I'm Single Again, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sokoni na kila mmoja aliappreciate kile ambacho ilikifanya kutokana na namna ambavyo ilikuwa ni ngoma fulani hivi yenye miondoko fulani hivi ya kwenda na issue fulani kama hizo. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba tukao na maoni yako, maoni yako utanidropishia kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii, utayabonyeza. Ukishabonyeza rangi itabadilika kutoka kuwa nyekundu mpaka itakuwa hayana rangi, na itakupa uhakika wa wewe kuwa ukipata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale mataarifa yote makali ambao umekuwa unastahili wewe kuweza kuyapata. E bana, kikubwa ambacho tunakitegemea kutoka kwa Jeshi ni ngoma. Tayari ameshabadilisha muonekano wake, pengine ni new look ya 2025 ya mtu mzima Jeshi, kwa namna ambavyo amejaribu kuja nayo kipekee, amejaribu kuonekana kitofauti tofauti na vitu fulani kama hivyo, japo ameweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Sasa tutegemee kwamba kuna vitu vingi ambavyo tuvisubiri pengine kutoka kwake, pengine inaweza kawa ni muziki au ikawa ni project fulani au mradi fulani wowote. Tuendelee kusubiri ila ZLNC tuone kitu gani kita happen, lakini what I gotta say, I gotta know more words. I say thank you for each and everything. If you got a comment, naomba usisahau kunipa hiyo comment yako, nita appreciate kile ambacho umeweza kukifanya. Na sign out, boom shakalaka.